Luhaga Mpina ameangukia pua katika ndoto zake za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hivi majuzi aliteuliwa kuwa mgombea kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Hata hivyo, uamuzi uliofanywa na msajili wa vyama vya siasa umebatilisha uteuzi huo, akieleza kwamba ofisi hiyo ya msajili ikieleza kwamba kulikuwa na dosari za kikatiba na kikanuni katika mchakato wa kumteua Mpina kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Na uamuzi huo wa msajili ulitokana na malalamiko yaliyowasilishwa katika ofisi hiyo na mwanachama kiongozi pia mwandamizi wa chama hicho anaitwa Monalisa Ndala, ambaye alipinga uhalali wa mchakato wa uteuzi uliopelekea Mpina kuteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Monalisa alisema kwamba Mpina alijiunga na ACT Wazalendo mwezi huu wa Agosti tarehe 5 mwaka 2025, na hii ilikuwa ni siku moja kabla ya kutangazwa rasmi na mkutano mkuu wa chama hicho. Lakini mchakato wote huu ulikuwa nje ya utaratibu ambao ACT ulijiwekea wenyewe wa kuchukua fomu na kuirejesha kabla ya Mei 25 mwaka huu 2025. Kama unafahamu, kabla ya Luhaga Mpina kujiunga na ACT Wazalendo, tayari chama hicho kilikuwa na mwanachama wake mmoja ambaye alishatangaza kuwa anawania nafasi ya urais na alichukua fomu. Huyo ni Dorothy Semu ambaye ni mwenyekiti kiongozi wa taifa wa chama hicho. Lakini baada ya Mpina kujiunga na ACT Wazalendo kutoka CCM, ikabidi Dorothy Semu ajitoe kwenye nafasi hiyo ya ugombea, na ndiyo ikapata Mpina akapata fursa ya kuwa mgombea wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo huo ndio mchakato wa awali ulivyokuwa. Na baada ya kupitishwa, Monalisa akasema kuwa akatoa malalamiko yake kwamba utaratibu haukufuatwa. Sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imetamka kwamba uteuzi wa Bwana Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, kwamba uteuzi huo katika huko ACT Wazalendo ulikuwa kinyume na sheria ya vyama vya siasa, katiba ya ACT Wazalendo na kanuni mbalimbali kuhusiana na masuala haya ya uchaguzi. Na Monalisa amepokea taarifa hiyo kwa furaha kubwa, kwa sababu anaona kwamba haki aliyokuwa akiitafuta imepatikana. Hata hivyo, taarifa kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo imedai kwamba wanapinga uamuzi huo uliofanywa na msajili na watakwenda mahakamani. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ameeleza kwamba Mpina alikamilisha taratibu zote, ameshakamilisha taratibu zote muhimu za kugombea urais, ikiwa ni pamoja na kuchukua na kujaza fomu, kukusanya wadhamini nchi nzima na kula kiapo mahakamani. Hata hivyo, anachoongea Bwana Ado hakina mantiki sana, kwa sababu hizi anazozungumzia ni taratibu ambazo mtu aliyefuata mchakato wa kuteuliwa ndio alipaswa kuzifanya. Sasa inaonekana kwamba mchakato haukufuatwa katika kumpata Mpina kuwa mgombea wa chama hicho. Na miongoni machoni mwa watu wengi inaonekana kwamba jitihada za kumpata Mpina kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ni kama zilikuwa binafsi za kiongozi mkuu wa zamani wa chama hicho Zitto Kabwe, ambaye ana ukaribu na Bwana Mpina. Kwa hiyo ilionekana kama jitihada alizofanya pengine kumshawishi kwamba chama hicho ndio kilichokuwa muafaka kwa yeye kwenda kuwa mgombea. Kwa watu wengi matarajio yalikuwa ni kwamba baada ya jina la Mpina kukatwa huko CCM, kwa sababu Mpina ni miongoni mwa wana CCM waliokatwa mapema kabisa ule mchakato wa mwanzo, sio huu wa juzi ambao majina ya wabunge yametangazwa. Yeye ni ule mchakato wa kwanza kabisa ndipo jina lake lilikatwa. Na kukatwa kwake hakukuwa jambo la kushangaza kutokana na katika nyakati za mwisho za ubunge wake Rais Samia Suluhu Hassan alitembelea jimbo lake kule, na kwa hakika alimkosoa akidai kwamba amejikita zaidi kwenye mambo ya kitaifa na kwamba hawatumikii vilivyo wanajimbo wake, jambo ambalo halikupokelewa vyema na wale wanajimbo kwa sababu walikuwa wanampenda mbunge wao. Na kitu pekee ambacho kilionekana kwamba kilipelekea Mpina kukosolewa ni kutokana na msimamo wake dhidi ya ufisadi hususan ndani ya serikali. Na kama unavyojua CCM, mwanasiasa anayekuwa na upinzani dhidi ya ufisadi anaonekana kama ni adui wa chama hicho. Kwa hiyo kulikuwa na matarajio kwamba baada ya kukatwa huko CCM angejiunga na Chadema kutokana na kurandana kwa mtizamo na harakati za mapambano zinazoendeshwa na Chadema, pengine ni active zaidi ya zile zinazofanywa na ACT Wazalendo, ambayo machoni mwa watu wengi inaonekana kama ni chama ambacho kiko na ukaribu na CCM, na sio tu ukaribu, kwa sababu kule Zanzibar chama hicho kina serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na CCM. Lakini majuzi hapa Balozi Humphrey Polepole, ambaye katika siku za karibuni amekuwa akieleza mambo mengi yanayojiri ndani ya CCM, alidai kwamba chama cha ACT Wazalendo ni project ya wanamtandao huko CCM, na madai ambayo pia majuzi alirudia kusema kuwa alitarajia alipoyaongea hayo kama yangekuwa hayana ukweli basi chama cha ACT Wazalendo kingejitokeza kukanusha, lakini pengine wameamua kupuuzia tuhuma hizo. Kwa hiyo huo ndio mchakato. Kwa hiyo Bwana Ado Shaibu anadai kwamba mgombea wao amefuata taratibu zote, na pia anaeleza kwamba leo Agosti 26 fomu hizo zimehakikiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kesho Jumatano saa 7 mchana zitawasilishwa hizo fomu ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi. Lakini kuna uwezekano mkubwa mchakato wote huu usifanikiwe, kwa sababu kama ofisi ya msajili imeshachukua maamuzi haya, ni wazi kwamba itawasiliana na tume ili kublock hiyo. Na ACT Wazalendo pia wamesema kuwa wana mpango wa kwenda mahakamani, watafungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo, lakini pia wataomba mahakama iweke zuio ili utekelezwaji wa hayo maamuzi ya msajili yasitishwe, yani utekelezaji usitishwe katika hiyo. Sasa haya ni maelezo rasmi ya nini ambacho kimetokea, lakini kuna upande wa pili wa kilichotokea. Kwa mujibu wa maelezo ni kwamba watawala CCM huko na wengineo walikuwa wako happy na mgombea wa awali, yani mgombea original, OG wanasema mtaani, wa ACT Wazalendo, yani Dorothy Semu. Kwa machoni mwa watu na katika hali halisi ya kisiasa hakuwa mgombea ambaye angeweza kutishia ugombea wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo walikuwa happy na nafasi hiyo. Sasa ujio wa Mpina umeangaliwa katika mitizamo tofauti. Kwanza, kulikuwa na bifu kati ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mpina, na hii Mpina ameiongea juzi wakati yuko kanda ya Ziwa huko anahitaji kudhaminiwa. Amesema kwamba kilichosababisha yeye akatwe CCM ni kwa sababu Rais Samia anamchukia. Kwa hiyo hili limeleta hali ya sintofahamu huko ndani ya CCM ambayo kwa mujibu wa maelezo ni kuwa wana mkono wao katika ACT Wazalendo. Kwa hiyo hilo moja, lakini pili jingine ambalo limekuwa na uzito mkubwa zaidi ni kwamba Mpina alikuwa mmoja wa wabunge mahiri sana katika bunge lililomalizika hivi karibuni, na alikuwa na msimamo mkali dhidi ya ufisadi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo, wanamtandao wamekuwa na hofu kwamba huyu bwana anaweza akatusumbua, kwa sababu anaweza akaingia kwenye kampeni akaanza kuongelea yale yasiyopaswa kuongelewa, yale ambayo mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu yamepelekea kuzushiwa kesi ya uhaini na mpaka sasa hivi yuko jela. Kwa hiyo tayari kulionekana kwamba huyu si mtu sahihi, na kwa mujibu wa maelezo hata huu uamuzi wa msajili kumblock umechangiwa na hiyo kutotakiwa na hao wana mtandao. Lakini pia swala hili linaambatana na kile ambacho Waingereza wanaita double standards, kwa sababu hata mgombea wa CCM naye amelalamikiwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho wamewasilisha malalamiko yao kwamba mchakato wa kumpata mgombea huo haukuwa sahihi, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa na hakuna hatua itakayochukuliwa. Kwa hiyo ndio mazingira jinsi yalivyo. Vipi, una maoni gani kuhusiana na hii habari? Basi toa maoni yako hapo chini kwenye comment. Asante na kwaheri.